Ndugu mpendwa, tunakushukuru kwa kujitoa kufata mafundisho haya mazuri ya juma hii ya shule ya Sabato. Ni fundisho nzuri ambao tuko tukisoma juma hii inayokuwa na kichwa inayosema kuwafundisha wanafunzi. Mbele ya kusoma somo la leo, tuanjepokea Roho Mtakatifu ili atusaidie.
Asante ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Kuna yule aliyeuliza swali, ndugu Wesley Gafishi, kuhusu somo la siku ya Jumapili lilokuwa likizungumzia mpango wa Mungu kwa ndoa. Anatoka huko DRC. Akauliza kwa niaba ya watu, anasema kuna wasabato ambao wanatesa wake zao kiwango kama bibi hatoke nyumbani, mume wake iko tayari kumuua. Sasa je, mwanamke aitike akufe katika unyumba? Mbona sasa itakuwa sawasawa na kujitundika yeye mwenyewe? Kwa hivi basi ni jambo la kusikitisha sana kusikia wababa ambao tena ni wanafunzi wa Yesu kuwapiga wake zao. Biblia inasema hivi katika Waefeso 5:25 na 28 hadi 29 inasema, kwenye 25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. 28 inasema, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama mili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Kwa sababu kwa hivi baba, mara unapopenda mke wako unakuwa unajipenda mwenyewe. Mara unapompiga mke wako unakuwa unajipiga mwenyewe. 29 nasema, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa hivi mama, baba, unapotesa mke wako unakuwa unajitesa mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kupenda kutesa kiungo cha mwili wake. Mke ni sehemu yako. Lakini wake pia kuna vitu ambavyo vinaweza kusukuma kusababisha wababa kuwapiga. Ikiwa kuna kitu kibaya ambacho unakifanya na kile kinamsukuma baba kukupiga, acheni na hiyo tabia. Wakikushauria kama ni dharau, kiburi, achana na hizo tabia. Kwa maneno mengine nataka sema hakuna kitu ambacho kinaweza kumfanya baba ampige mke wake. Kwa hivyo wake pia hakuna sababu yeyote ambayo inaweza kuwasukuma kutengana. Ndoa ni takatifu na Mungu amesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asije akakitenganisha. Hakuna sababu yeyote itakayosukuma mtenganishwe, hata upigwe namna gani. Basi sijui kama ni kujitundika, itakuwa kujitundika kutakatifu. Basi Mungu awabariki.
Ndugu mpendwa, ubarikiwe kwa sababu uko tayari ili tupate kusoma fundisho hii pamoja. Fundisho nzuri ambayo inaosema wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Katika somo hili tutaona ni nani aliyeuliza swali hii na aliliuliza nani na nini ilitendeka. Tunaposoma katika kitabu cha Marko sura yake ya 10 mstari wa 46 hadi 52, hapo tunapata kisa Yesu anapotoka Yeriko, na njiani hapo akakuta kipofu aliyekuwa akiitwa kwa jina la Bartimayo. Huyu alikuwa akikaa njiani sababu haoni, na yeye aliposikia makutano inatokea kauliza kuna nini? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anakuja. Akapiga kelele akisema, Yesu wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, unirehemu. Na watu waliokuwa hapo wakamkemea kwamba anyamaze, lakini hakunyamaza. Alipaza sauti zaidi kusema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Na hapo Yesu aliposikia ile, akasimama na kuambia wamlete kwake. Akaacha vazi lake na akaja kwa Yesu, na Yesu akamwambia upate kuona. Ndugu mpendwa, katika fundisho hili tunapata kile kilichosababisha huyu Bartimayo anapata kuona. Jambo la kwanza ni sababu alimjua Yesu kuwa mwana wa Daudi. Kumjua Yesu kuwa mwana wa Daudi ilikuwa ikiwa na maana hii mawili. Maana ya kwanza, alikuwa Yesu ambaye anayekuwa mwenye uwezo, Yesu mwenye uwezo na Yesu anayeponya. Jambo la pili ni Yesu aliye mfalme wa Israeli.
Yesu aliye mfalme wa Israeli atakayetawala. Sasa huyu kipofu Bartimayo alikuwa anamjua Yesu ni nani. Alikuwa akijua kwamba akimpata Yesu atapata uponyaji. Tunaambiwa katika somo hili kwamba huyu Yesu ni mwenye huruma, alimponya huyu kipofu na huyu kipofu akapata kuona. Sasa Yesu alipouliza wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Ilikuwa swali nzuri kwake kipofu, na yeye alimuonesha Yesu ile ambayo anayohitaji. Sisi kwa leo Yesu anakuuliza kama unataka akufanyie nini. Ndugu, unataka Yesu akufanyie nini? Inaomba upate kumwambia Yesu hitaji lako, na hitaji lako kuu ni kupata kuona, na ni kuona ili upate uzima, uzima wa milele. Ndugu mpendwa, upate kubarikiwa wakati utakuwa ukimwambia Yesu mahitaji yako, na Yesu yule atakusaidia, sababu hajawahi kosa kujibu kila yeyote anayemwita. Kila mtu aliyekuja kwa Yesu alimjibu, waliokuwa wagonjwa aliwaponya. Na wewe ukiwa kwa Yesu, ukija kwa Yesu atakuponya, atakutimizia mahitaji yako, na wewe utabarikiwa. Pendwa, upate kubarikiwa pamoja na Kristo. Kristo akubariki. Na pia ukiendelea kupenda kufata mafundisho yetu zaidi, upate subscribe ama kulike ili upate mafundisho mengine, upate kubarikiwa. Ndugu mpendwa, tunaomba kwamba Bwana apate kutusaidia. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakuomba upate kutupa nguvu ya kuwa tukikuita kila wakati tunapokuletea udhaifu wetu, sababu utatuponya. Tuwe watu wanaokuita kama huu Bartimayo, na tuwe watu watakao kufuata unapotuponya, tupate kukutukuza siku zote za maisha yetu, kwa jina la Yesu, amena.